Upatikanaji na uendelevu wa vipaji kwa rasilimali watu. Ni muhimu kila nchi ikajikita katika kuandaa rasilimali watu hii, kuandaa uendelevu wa vipaji vyao. Na kazi hii tusiachie sekta binafsi. Hii pia hata ndani ya serikali zetu ni muhimu kuimarisha rasilimali zetu. Nashukuru mawaziri mko hapa na makatibu wakuu mko hapa. Nenda sasa mkaimarisha serikali zenu kwa rasilimali watu zilizopo, kuendeleza vipaji vyao kwa lengo la kutaka kupata mafanikio. Uwezo wa serikali tulizonazo katika kufanya kazi kwa ufanisi kunahitaji kuwa na ubora wa rasilimali watu. Rasilimali watu inahudumia watu, rasilimali watu inayojali wananchi kwenye maeneo yao, rasilimali watu inayoheshimu wanaopewa huduma, rasilimali watu ni mtumishi wa wananchi kwenye maeneo husika. Kimsingi swala hilo halijawahi kuwa rahisi kwenye maeneo mengi. Kumekuwepo na changamoto nyingi katika utendaji. Rasilimali watu wakati wote imekuwa ikiwajibika kwa mafanikio, lakini na changamoto za utoaji huduma kwa wananchi, na baadhi ya serikali zimeathirika kwa sababu ya kutotenda vizuri kwa rasilimali watu kwenye nchi husika. Kama rasilimali haiwezi kutekeleza wajibu wake kwa wananchi, ni rahisi wananchi kuhukumu serikali.
Watapata fursa ya kuwa na bunifu zitakazopelekea bara la Afrika kama ambavyo limeasisiwa na viongozi wetu waliopigania uhuru wa Afrika, ambao Profesa Lumumba amekuwa akiwalilia kwa falsafa zao. Hatuwezi tukatekeleza falsafa zile kwa mawazo yale ya zamani, so we need to be innovative katika kila aspect ya maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa.
The first objective is to promote excellency, integrity, and professional standards in the practice of human resource management in the public sector in Africa. And second, to identify and share best practices in human resource management so as to assist public sector organizations improve their performance in human resource management and public service in general. And third, to provide human resource managers or management practitioners in the public sector in Africa with the tools, models, skills, methods, and data to improve the effectiveness of their human resource management and development programs. Fourth, to promote continuous learning, enhance knowledge, improve skills, and develop the current and the next generation of human resource management professionals and leaders in the public sector in Africa. The human resource function faces enormous challenges in the public sector, ranging from underfunding, career progression limitations, and sometimes relegation to handling best transactional duties like payroll and many others. Yet, at the same time, globally, the human resource function has been elevated to play a critical role in strategic thinking and innovation. I encourage you all to rise up to the occasion and uphold the flag of human resource management because it's a noble duty.